Baada ya hapo, ile siku ya pili yake, mchungaji wangu aliyekuwa ananichunga katika kanisa ambalo nilikuwa naabudu pale Kenya akanipigia simu kwa njia ya WhatsApp. Akaniambia, binti yangu, unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Akaniambia hapana, hauko sawa sawa, kuna kitu kinaendelea. Mimi nikamwambia baba, acha tu nikwambie ukweli, ni kweli kuna kitu kinaendelea. Na hapa nilipo nikwambie mimi sijui kama mimi niko salama tena. Ndio nilivyomwambia. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia mimi siwezi kukuambia hapa sasa hivi kwa sababu nimeambiwa haya mambo nisiyaseme. Akaniambia basi wewe funga safari, njoo. Njoo rudi mpaka hapa uje ukae na mimi chini unisimulie moja baada ya lingine ni nini kinaendelea. Na alikuwa anajua ninaenda kwenye mkutano na nilimwambia nakaa wiki 3 ndio nitakuja. Akaniambia hata kama hujamaliza huo mkutano wewe rudi kama mambo hayapo sawa sawa. Nikamwambia ni sawa. Sikuaga mtu, niseme ule ukweli, sikumuaga mtu yeyote. Nilitafuta nauli ambako najua mahali nilikopata nauli mwenyewe, nikapanda gari saa ile ile nilivyowasiliana na ule baba. Nimekata tu simu, nikapiga simu, nikawasiliana na mtu akanitumia pesa, nikapanda gari la kwenda Namanga wakati ule ule. Sikumwaga mtu yeyote yeyote kwa wakati ule nilivyokuwa ninaondoka pale, kwa sababu niliona kabisa maisha yangu yako hatarini. Nikapanda gari nikaelekea Namanga. Nilivyotoka Namanga, nilivyopata gari pale Namanga ya kwenda sasa Nairobi, nikiwa sasa kwenye gari ndio nikamwandikia yule baba message, yule baba mmoja ambaye ndio alinipaga mwaliko, yule kati ya wale manabii yule mmoja. Nikamwambia mimi nimeondoka kwa sababu nimeshindwa kuendana na mazingira ya mkutano. Kuna mambo ambayo mimi nimeshindwa kuyavumilia kukaa katika hiyo hali. Kwa hiyo mimi nimeona tu bora niende nikafanye kazi nyingine ya Mungu. Mungu akipenda tutakuja kufanya kazi nyingine huko mbele. Anajaribu kunishawishi sasa hapo, rudi tu, kama ni pesa njoo tuyaongee, tunajua tumewacheleweshea pesa zenu. Nikamwambia hapana, si mambo ya pesa. Si mambo ya pesa, tuachane na mambo ya pesa. Mimi nimekosa tu amani ya kuendelea na huo mkutano. Akaniambia basi kama ndio hivyo mwanetu, umeona ni sawa, lakini tutakukusanyia pesa yako hii ya kazi uliofanya, tutakutumia. Nikamwambia Mungu awabariki, acha tu mimi niende kwanza nikapumzike. Nikaondoka nikafika Nairobi, nikaenda nyumbani. Wale watu niliokuwa nakaa nao pale ni wachungaji. Yule mama na yule baba niliokuwa nakaa nao pale walikuwa ni walezi wangu wa kiroho, walikuwa ni wachungaji. Nilipofika wakaniuliza, kwani mbona wiki 3 hazijaisha umerudi? Nikamwambia jamani, mimi nimerudi tu kwa sababu nimekosa amani ya kukaa kwenye ule mkutano. Wakawa wananiambia sasa umekosaje amani, tuambie. Nikawa nashindwa sasa nitaanzia wapi, na niliambiwa nisiseme hayo mambo, unaona. Nikawa tu nakaa tu na ile siri pale nyumbani kwa sababu sikuwa sawa pia. Yani nilikuwa kadri siku inavyozidi kwenda nazidi hali yangu inazidi kuwa mbaya, naugua, yani nagonjeka na sielewi naugua wapi. Nikakaa tu pale sasa, nikashindwa kwenda kazini. Sikuwa naweza kwenda kazini kwa sababu nilikuwa ninaumwa. Sasa yule baba akawa ananiuliza, yule mchungaji, sasa kwa nini mbona uendi kazini? Namwambia tu mimi nitaenda, si unajua niliomba ruhusa wiki 3, wacha tu wiki 3 ziishe, mimi nitaenda. Kumbe mimi ninaugua, sitaki kusema, na hapo hapo niliambiwa nisiseme. Sasa nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia. Unajua ugonjwa, huwezi kuvumilia na ugonjwa pale unavyoendelea kukutafuna na hali inazidi kuwa ni mbaya. Nikavumilia mpaka wiki ikaisha, na sikuwa ninapata usingizi, sikuwa ninalala. Yani hata nifanye nini sikuwa ninapata usingizi. Kwa hiyo wiki nzima yote ikaisha, sipati usingizi, sipumziki, yani na mawazo, alafu nazidi kuugua. Sasa siku nikaja